Rais wa Kenya Dr. William Ruto ametangaza kwamba wanajeshi wa Kenya watajiunga na kikosi cha Jumuiya ya Afrika Mashariki kinachopelekwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ili kupambana na makundi ya waasi. Makundi ya waasi yameongeza mashambulizi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kuongeza uhasama wa kidiplomasia kati ya DRC na Rwanda. Viongozi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki walikubaliana mwezi Aprili kuunda kikosi cha jeshi la pamoja kusaidia DRC kurejesha usalama na amani mashariki mwa nchi. Akizungumza jijini Nairobi, Ruto amesema kwamba wanajeshi wa Kenya wanaenda kufanya kazi ya kulinda binadamu.
As neighbors with various interlinkages, the destiny of DRC is intertwined with ours.
Kama majirani wenye ushirikiano mbalimbali, hali ya baadaye ya DRC inakaribiana na yetu.
We all have a stake in a stable democratic Republic of Congo, and its security is an obligation that we commit our best effort.
Sote tuna jukumu la kusaidia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na usalama wake, na tunajitolea kusaidia kurejeshwa utulivu nchini humo.
Rais Ruto ameongezea kwamba hawataruhusu makundi yenye silaha, wahalifu na magaidi kuwazuia kutekeleza wajibu wao. Kenya itasimamia kikosi hicho cha Jumuiya ya Afrika Mashariki ambacho pia kitashirikisha wanajeshi kutoka Burundi, Uganda na Sudani Kusini. Wanajeshi wa Rwanda watalinda usalama kwenye mpaka wa Rwanda na DRC baada ya Kinshasa kukataa kwamba wanajeshi wa Rwanda wasishiriki katika operesheni hiyo ndani ya Kongo. Maafisa wa jeshi la Kenya hawajasema idadi ya wanajeshi wake wanaopelekwa DRC kwa sababu za kiusalama. Wakati huo huo, raia wameshambulia msafara wa wanajeshi wa Umoja wa Mataifa MONUSCO mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Jumanne usiku. Msafara huo wa wanajeshi ulishambuliwa kwa mawe na kuchoma moto magari mawili ya kijeshi karibu na kambi ya wakimbizi ya Kanyaruchinya, kilomita 8 kutoka mji wa Goma. Raia mashariki mwa Kongo wanashutumu MONUSCO kwa kukosa kuwalinda dhidi ya mashambulizi ya waasi, anavyoripoti Austere Malivika.
Vyombo vya usalama vya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo vimezima maandamano ya wakaazi wa Munigi iliyokuwa imepangwa na wakazi pamoja na wakimbizi wanaopatikana Kanyaruchinya, kilomita 12 kaskazini mwa mji wa Goma, ambako lori mbili za Umoja wa Mataifa yaani MONUSCO zilizokuwa zikitoka kaskazini mwa mji wa Goma zimechomwa moto na watu wasiojulikana hadi sasa. Magari haya imechomwa katika sehemu ambayo wakazi kutoka wilayani Rutshuru wameweka kambi zao za muda kwa kuokoa maisha yao, wakiogopa mapigano kati ya M23 na jeshi la serikali. Umoja wa Mataifa yaani MONUSCO hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo umesikitishwa kuona vifaa vyake kushambuliwa kwa saa za usiku na kuchomwa karibu na mji wa Goma.
Wa MONUSCO walikuwa na magernade wanapiga masasi, kisha risasi kepiga gernade, gari inawaka. Tulikuwa hapa Kanyaruchinya tukiona MONUSCO inatokelea huku yulu, tukiona inavala magodio, kusema ni nini, inapiga masasi na tupiga kwa masasi, tunakimbia ti mukartier kurudia na sisi tukekuta kigari chabo chiko mubarabara, njo abo peke wakepiga masasi gernade.
Wananchi katika maeneo haya wanashutumu Umoja wa Mataifa kushindwa kushindikiza jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupambana na waasi wa M23. Wananchi hapa Kivu Kaskazini kwa muda mrefu walikuwa wakiandamana kuomba Umoja wa Mataifa uweze kuondoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa sababu kwa zaidi ya miaka 20 wamekuwa, lakini makundi ya waasi ikiendelea.
Tunasirikia MONUSCO inatutesa sana. Kila siku tunakimbiaka vita juu ya MONUSCO. Kila kitu tunafanya, hatuwezi fanya projet. MONUC tunaiona suspect sasa inafika hapa. Njo tunaona bombe inakuya, sisi wote tunakimbia, inaanguka kugari hapo. Njo na sisi tunasema tukimbie tu, tuite gouvernement itusaidie. Mtusaidie sana tena sana. Mtusaidie sana tena sana, hatupendi MONUC Kongo.
Eneo la Kanyaruchinya la hifadhi wakimbizi wengi wanaoomba serikali kufanya juhudi zote ili warudi katika makazi yao, kwani wamechoshwa na hali ya ukimbizi, wakikosa chakula, maji na huduma muhimu. Kwenye Twitter yake, Willy Ngoma, msemaji wa kundi la waasi wa M23, amesema kwamba wakimbizi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo waliokimbilia katika taifa jirani la Uganda wameanza kurudi Bunagana, wakazi wakiomba suluhisho la kudumu kuhusu usalama wao lazima ipatikane. Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Kanyaruchinya.
Asante Malivika. Kueleza zaidi mgogoro wa DRC naungana na Jason Stearns kutoka chuo ama kituo cha ushirikiano wa kimataifa katika chuo kikuu cha New York. Yupo Canada kwa sasa. Jason, matatizo ya DRC yanasababishwa na majirani ama ni udhaifu wa uongozi ndani ya DRC?
Nafikiri tunaweza kusema zote mbili, kwa sababu M23 sio kikundi kimoja tu ya waasi ambao wapo mashariki mwa DRC. Kuna zaidi ya vikundi vyenye silaha 100 katika eneo hili. Kwa hiyo sio shida ya M23 tu, kuna shida nyingi sana, na inabidi tutambue na tugundue kwamba jeshi ya serikali na serikali yenyewe haijawezi kudhibiti eneo hili. Lakini pia kuna shida ya wajirani. Kuna evidence ya kutosha, kuna ushahidi ya kutosha kusema kwamba Rwanda inapea msaada kwa M23. Tangu zamani ilikuwa nafanya hiyo, lakini mwaka huu vyanzo vyetu na pia ripoti ya Umoja Mataifa imeonyesha hiyo. Kwa hiyo nafikiri kama mambo haya yote mbili, ile udhaifu ya serikali na pia wajirani.
Mikataba kadhaa ya amani imeandikwa. Mazungumzo ya kumaliza mgogoro wa DRC yamefanyika Angola, Afrika Kusini, Botswana, wamefika Lusaka yakiongozwa na rais wa Zambia, aliyekuwa rais wa Zambia Frederick Chiluba, baadaye na Michael Sata, na mazungumzo yakafika Nairobi. Makubaliano hayo Jason umeyasoma. Mazungumzo na mikataba mingi, kwa nini mikataba haitekelezwi?
Kuna mikataba fulani yanatekelezwa. Kwa mfano ile unataja ya Lusaka imetekelezwa vizuri. Hiyo ndio mkataba imeleta serikali ya kidemokrasia ya Kongo. Kuna mikataba zingine hazijatekelezwa kwa sasa. Kwa mfano tuko katikati ya mchakato ya amani ya Nairobi. Ingebidi sasa ile mchakato ya amani ya Nairobi ipatanishe wajirani wa Kongo, Rwanda, Uganda na Kongo, wamalize shida zao, lakini hii haijawezi kufanyiwa nafikiri. Shida nyingine ni kwamba unaweza kusaini mkataba, lakini kutekeleza mkataba ni kitu kingine, haswa kama kutekeleza mkataba ni kujenga taifa. Kujenga taifa sio kusaini mkataba tu, kusaini karatasi. Kujenga taifa ni inachukua muda, inachukua miaka mingi sana. Kwa hiyo nafikiri kama
Kaskazini mwa mji wa Goma zimechoma moto na watu wasiojulikana hadi sasa.
mkataba ni kitu kimoja, lakini siasa ni kitu kingine.
Magari haya
Rwanda na Uganda zimetajwa sana katika mgogoro wa DRC, hata nawe unazitaja. Uganda imehusika moja kwa moja nchini DRC kwa muda mrefu dhidi ya ADF, operesheni dhidi ya RCD Kisangani, UPC ya Thomas Lubanga, MLC ya Bemba. Nayo Rwanda imehusika katika operesheni iliyomuingiza Laurent Kabila madarakani, RCD ya Ngoma, CNDP ya Laurent Nkunda. Mbona DRC inakosa imani na majirani hawa licha ya kile kinachoonekana kama msaada wa muda mrefu?
Nimekupoteza kidogo, unanisikia?
Mbona DRC inaonekana kupoteza imani na majirani kama Uganda na Rwanda licha ya kinachoonekana kama msaada wa muda mrefu kutoka rais mmoja hadi mwingine?
Ndio, nafikiri kwamba kuna shida upande wa DRC kwa sababu kama DRC hawezi kudhibiti eneo yake na taifa yake, itakuwa na jirani zake watakuwa na sababu na watakuwa na uwezekano ya kuingia na Kongo. Lakini pia shida ni kwa ngambo yao.
Kwa saa za
Rwanda na Uganda tangu zamani wameona eneo ya DRC kama opportunity, kama nafasi ambapo wanaweza kwenda kwa kutafuta madini,
wanaomba serikali kufanya ili warudi katika makazi yao, kwani wamechoshwa na maisha ya ukimbizi, wakikosa chakula maji.
kwa kutafuta biashara, na kwa hata kama wana shida ya usalama wanaingia badala ya kuomba msaada kutoka nchi za kimataifa, wanaingia mwenyewe kumaliza shida zao za kisiasa na za kiusalama kule kule DRC.
Kwenye Twitter yake mjini Goma, msemaji wa kundi la waasi wa M23 amesema kwamba wakimbizi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo waliokuwa wakimbilia katika taifa jirani la Uganda wameanza kurudi Bunagana, wakazi wakiomba suluhisho.
Kwa hiyo nafikiri suluhisho ya hiyo yote ni kujenga taifa ya nguvu ya DRC, lakini pia tuona kama kuna unafiki fulani ya umoja ya kitaifa.
Vyombo vya usalama ya Kongo vimezima maandamano ya wakazi wa Munigi imepangwa na wakaazi pamoja na wakimbizi wanaopatikana Kanyaruchinya, kilomita 12 kaskazini mwa mji wa Goma, ambako lori za Umoja wa Mataifa ya
Kwa sababu kwa ngambo moja wanapea msaada wanakupa msaada kwa Rwanda ya kipesa nyingi sana. Halafu ile ile nchi Rwanda inaingia mashariki ya Kongo. Na tena ile nchi za kimataifa inabidi watu waweke budget kubwa sana kumaliza mgogoro kule kule DRC.
Jason, nakushukuru sana. Ni tuhuma ambazo serikali ya Rwanda imekuwa ikikana kila mara licha ya ripoti hizo. Jason ni kutoka kituo cha ushirikiano wa kimataifa katika chuo kikuu cha New York, kwa sasa yupo Canada. Asante.
Asante.